Nataka tumie jukwaa hili kusema kwamba hii wilaya ya Tarime ina mambo mengi, Mheshimiwa Waziri. Wewe ni Mnyiramba, sisi ni Wakurya. Acha nikupashe kidogo Mheshimiwa. Mambo mengi yaliyopo hapa ni mambo ya siku nyingi sana. Na mimi nimefurahi jeshi la polisi wamesema wametoa elimu. Nimepigia mstari hiyo statement. Niliwahi kuambia hili zoezi la jando kwa Wakurya unazungumza limeanza tangu mwaka 1700 na kuendelea. Kwa ni jambo la muda mrefu kweli kweli. Na kwa sababu ni mila za watu, elimu inahitajika kushirikishwa sana. Hii namba mnayosema imepungua ni kwa sababu hapa hatukuwa hata na sekondari, Mheshimiwa Waziri. Leo tunapozungumza kila kata ina sekondari moja, mbili mpaka tatu. Kila kijiji kina shule ya msingi. Hawa kina mama wengi wameenda shule, ama elimu watu wazima, ama wameenda sekondari au wameenda shule ya msingi. Lakini wengine tumeenda mpaka vyuo vikuu. Tunapokuwa tunachangamana na kabila mbalimbali, tunaangalia mambo ambayo wanafanya kwao. Ukija hapa imesaidia sana kubadilisha watu wetu. Zamani ulikuwa huwezi kuoa mwanamke ambaye sio Mkurya, uongo kweli? Ulikuwa huwezi kuoa mwanamke ambaye sio Mkurya hapa. Hata mimi nikiwa chuo kikuu nilitaka kuoa, nikapangiwa lazima nioe Mkurya. Na tukagombana na wazazi na tukatengana kwa muda, lakini nikakaidi nikaoa Msukuma. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Na baadaye nikarudi,
Wasukuma makelele kwa shemeji.
nikatengeneza mahusiano na familia. Nakwambia fact. Sasa msipoandaa vijana hawa vizuri, watagombana na wazazi, watagombana na koo yao, kunakuwa na mparaganyiko. Kwa hiyo inahitaji na ujasiri kweli. Mama anaambiwa kwamba lazima uwe kwa fulani. Sasa naenda anatoa mahali. Maana yake huyu ili amkatalie mzazi mpaka ajue hivi nisipokubali ya mzazi naishije mbele ya safari. Ndio maana ninashauri elimu inayotolewa, mzungumzo watu wa Masanga hapa. Elimu inayotolewa ni lazima iwe shirikishi. Kwa mila zetu wenye maamuzi ni wazazi, sio watoto. Uongo kweli? Na hasa wanaume. Sisi hapa tuna mfumo dume hujaisha. Nataka nikwambie ukweli. Kwa hiyo tukitaka jambo hili liende vizuri na liishe, tuweke utaratibu, na siku nyingine mkifanya kongamano kama hili mkawashirikisha. Hapa Nyamongo vijiji vyote hapa wameshinda viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Madiwani wote hapa ni wa CCM na mimi mbunge ni wa CCM. Na bahati nzuri tunafanya kazi vizuri na serikali ya wilaya chini ya Meja Uwere, serikali ya mkoa chini ya Kanali Mtambi. Kwa sasa tuweke utaratibu wa kushirikisha. Natamani kongamano lijalo, kama itakuwa ni hapa, kama itakuwa ni Sirari, kama itakuwa ni Nyamwanga, tujaze wananchi wa kawaida. Hawa wote wanauelewa. Hao waliopo nje wengi wapokee elimu hii. Nitaka niseme kwa sababu kumekuwa na mjadala mkubwa sana. Watu ukiangalia data, si kwamba wilaya ya Tarime mkoa wa Mara ndio unaongoza kwa ukeketaji, hapana. Makabila mengine pia wanakeketa. Ila sisi hawa sasa wanafanya mambo hadharani sana, hata barabarani huko. Kwa sababu ya asili yetu. Sasa ni mambo haya. Kwa hata elimu yetu pia inabidi iwe na nguvu sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nafurahi kwamba ukatili wa kijinsia umepungua sana. Ni kweli. Wanawake walikuwa wanakatwa mapanga hapa, mtu anachoma moto, mtoto anaozwa miaka 18 kwa nguvu, alafu akishapata mtoto wa kwanza anatelekezwa. Lakini sasa watu wamekuwa na uelewa. Zamani hata kwenda kuchumbia unaambiwa utaoa huyu bila ridhaa. Sasa akikuwa mkubwa anasema huyu nilipewa na baba, anatafuta wa kwake anayempenda. Huyu wa kwanza anatelekezwa. Hiyo hali inaenda inaisha. Kwa hiyo nikushukuru kwamba umekuja hapa na mgodi niwapongeza sana. Kwa kweli mara zote tumekuwa tunashirikiana sana hapa na mgodi. Lakini na wananchi waliopo hapa tusaidiane. Tukitoka kwenye hili kongamano, elimu mnayoipata msibaki nayo. Twendeni kwenye familia kwa mtu mmoja mmoja katika vikundi vyetu, haya mambo yataenda yanaisha. Wakurya walikuwa wanatoboa masikio, walikuwa wanatoka masikio, walikuwa wanafunga miguu na zile waya, lakini sasa hii hali imeenda imeisha. Kwa hata hili tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mungu, elimu ikiendelea katika habari ya kushirikishana bila kulazimishana, hili jambo litaisha na watu wetu waendelee kuishi kwa amani kabisa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.